Watambue kama kijiji hiki tulikuwa tunahitaji kisima hichi na kinatija sana kwa ajili ya maendeleo.
Majina naitwa Zefania Mneshuki, ni mwenyekiti wa kijiji cha Lutale. Cha kwanza sana tushukuru kwa mradi huu, maana yake huu mradi wanawake walikuwa na kwenda umbali wa maili nyingi sana, wanaacha kazi zao, lakini huu mradi kwa kweli utawawezesha kupumzika. Hata tunataka nani mradi mwingine mtupe hata nani visima vitano katika kitongoji hiki, maana kutokana na jiografia ya kitongoji cha Senga kwa kweli maji walikuwa wanafuata mbali sana, maili nyingi. Tunataka nani visima vitano, tuko tayari kunani kumpokea. Asanteni sana.
Tulikuwa tukitumia maji ambayo sio salama, maji ya ziwa ambayo yamechafuka sana, na wakati mwingine tunaenda mpaka kule Bugiri maili nyingi mno, wanawake akina mama walikuwa wakisumbuka.
Kwa maana hiyo tunawashukuru sana. Wengine walikuwa wakikata tamaa, wanatumia tu maji ya ziwa ambayo sio rafiki, lakini sasa tumepokea mradi huu wa maji. Kitongoji hiki ni kitongoji kikubwa, kina kaya takribani kaya 150. Kwa hiyo kutoka huku mpaka kule shuleni, hivi visima viwili ambavyo vimemalizika havitoshi. Tunaomba angalau tena mtuongezee hata visima viwili vitatu hivi ili kusudi vizunguke jamii.
Kwa majina naitwa Berina Kuzenza Limbu, kitongoji cha Senga. Cha kwanza sana ninashukuru sana kwa mradi ambao mmetuletea wenye mradi, na tena mzidi kutuletea mradi mwingine ili tupate visima vingi vya kututosha. Kwa maana wamama tuna shida sana kutoka hapa mpaka Bugiri kwenda kuchota maji. Tulikuwa wengine tunakunywa maji ya baharini, lakini tunapata minyoo, watoto wetu wana minyoo. Kwa hayo yote baba wenye mradi ninamsihi sana tena na mzidi kutuletea. Cha pili tena ninaomba mtusaidie sola ya zahanati. Kwenye zahanati yetu hapa ya Lutale Muugani hakuna sola. Kwa hilo ninamuomba mradi huo mtuletee. Sina mengi ya zaidi ya hapo. Asanteni sana wenye mradi.
Piga kelele na vigelegele. Piga kelele na vigelegele.
Kwa jina naitwa Boniface Charles Buhumbi, ni mkazi wa kitongoji cha Senga. Kwanza ni washukuru wanamradi kutuletea mradi wa maji. Kama walivyosema wakazi wenzangu, bado tuna uhitaji kulingana na jiografia ya kitongoji chetu. Sisi tuko tayari kutoa ushirikiano popote pale ambapo mradi utatuhitaji ili kuleta nguvu zetu. Kwa upande wa kina baba, naomba niwaulize sasa, je, kuna swali atakwambia mama saa 11 kwenda kwenye maji ya kuache mpweke? Kwa sababu akina baba tulikuwa tunawacha wapweke toka saa 11, mama anarudi saa 2. Desk and Chair Foundation wameliona hilo tatizo na wametufumbulia. Asanteni sana.
Naomba nitangaze rasmi kwamba kisima hiki sasa tumekizindua rasmi ili iweze kutumika kwa wananchi wote. Tunaomba kisima kitumike vizuri, kama mlivyosema kwamba inaleta upendo, basi iwe ni upendo wa kweli. Pasiwepo na ubaguzi wa aina yote, ile ya rangi, iwe ya kidini, iwe ya kisiasa. Maji ni uhai, maji kila mtu atahitaji.
Tambue kama kijiji hiki tulikuwa tunahitaji kisima hichi na kinatija sana kwa ajili ya maendeleo ya kijiji chetu.